Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2. Karibu sana katika Je Wajua. Ni muda mrefu kweli kweli, kipindi hiki cha Je Wajua pamoja na vipindi kadhaa havikuwepo hewani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi sasa vipindi vimerejea, na moja katika vipindi ambavyo vimeanza ni kipindi hiki cha Je Wajua. Katika kipindi hiki, mtazamaji wa Africa TV2, kama ilivyo kawaida, kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 2 kamili tunapata wasaa wa kuweza kujuzana mambo tofauti tofauti, na leo ni wakati mwingine tena wa kuweza kujuzana na kufahamu mambo mbalimbali ya kidini, ya kijamii na alkadhalika. Mimi ni Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee utumishi, na katika studio hizi za Africa TV2 kwa siku ya leo niko na Sheikh Sharif Albashir. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Vipi hali?
Alhamdulillah, kwema, kheri kabisa.
Mzima, alhamdulillah.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana katika studio hizi za Africa TV2, na ujisikie huko nyumbani bwana.
Asante Sheikh, shakaribia. Shukran. Shukran.
Bila shaka kwa kweli ni mabadiliko kiasi chake, maana kama ulishawahi kututembelea kule Ilala Bungoni kipindi hicho, basi hivi sasa ni mabadiliko aina yake.
Kweli. Naam, naam.
Sheikh, karibu sana.
Asante.
Karibu sana kwenye Je Wajua.
Shukran.
Asante mtazamaji wa Africa TV2. Ni mgeni wetu ambaye tutakuwa naye katika kipindi cha Je Wajua. Nini ambacho tutaenda kukiangazia mara tu baada ya yeye kukupa salamu fupi utakijua inshallah. Sheikh, karibu sana uweze kumsalimia mtazamaji.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mtazamaji, lakini pia angependa kufahamu majina yako kamilifu, unafanya nini Sheikh, kwa faida ya mtazamaji kupitia Je Wajua.
Naam.
Karibu.
Nadhani si mgeni sana kwa watazamaji, ila ni kwa kuwa ni lazima kujitambulisha, ni jambo muhimu katika itifaki.
Naam, naam, naam.
Kwa majina naitwa Sharif Albashir Abdallah.
Inshallah.
Ni mwanaharakati katika dini ya Kiislamu, yani ni mlinganiaji, ni dai, naifanya kazi ya dini ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwalingania wanadamu kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo huu ndo wadhifa wangu, ndo wadhifa wangu ambao nilonao.
Mashallah. Uko na mashallah, wadhifa mkubwa sana, mkubwa sana huo.
Naam. Naam.
Sheikh Sharif Albashir, pamoja na watazamaji kwa ujumla, ndani ya dakika hizi kupitia Je Wajua, nitapenda mtazamaji ajifunze na aongeze maarifa kutoka kwako kwenda kwa mtazamaji na mimi pia, juu ya jambo miongoni mwa mambo ambayo yanaleta sintofahamu kubwa sana katika jamii hivi sasa, nalo ni ongezeko la wanawake masokoni.
Mm.
Zama hizi na zama zile ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Hilo lazima tulikubali kwamba zama zile, zama za waja wema, zama za mitume na zama zile za baba zetu na mababu zetu ni zama tofauti na hizi ambazo tuko nazo.
Mm.
Sasa sijajua tunaathirika na zama au kuna sehemu ambayo tunateleza mpaka tumefikia kwenye hali tulionayo kwa hivi sasa, nalo ni ongezeko la wanawake masokoni. Kuna maswali mawili Sheikh Sharif Albashir.
Naam.
Ni maswala ya uchumi, pengine uchumi umekuwa ni changamoto kubwa, ama uchumi umeongezeka, ama umetatiza kwenye familia nyingi sana, ndo wamejikuta hata wanawake sasa ngoja tuingie kwenye utafutaji, ama ni wanaume pengine, mimi na wewe na mwanaume anatizama kupitia Africa TV2, hatubebi majukumu yetu ipasavyo na kupelekea wake zetu kuingia katika swala hili, ama ni dalili miongoni mwa dalili ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezisema. Kupitia Je Wajua, haya maswali matatu bila shaka mtazamaji atapata majibu kutoka kwa Sheikh Sharif Albashir. Sheikh, tuanzie hapa.
Naam.
Dini tukufu ya Kiislamu inamtazama vipi mwanamama ambaye leo hii anajitoa na kwenda kuchakarika sehemu yoyote ile, masokoni, maofisini na kadhalika? Karibu.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallam.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu katika iman, watazamaji wa Africa TV na mtangazaji Sheikh Ibrahim, swali hili ni swali ambalo ningependa kulizungumza kwa upana kidogo kwa watazamaji ili waweze kuelewa
Naam, naam. Naam, karibu.
masala ya wanawake kujitafutia kipato, sababu tunaposema kuwepo masokoni ni katika utafutaji.
Naam, naam. Naam, naam. Oh, ni katika utafutaji, naam.
Katika utafutaji, kwa swala la mwanamke kujitafutia kipato
Naam.
Kwanza ni jambo ambalo katika dini ya Kiislamu mwanamke anayo ruksa ya kujitafutia kipato kwa vigezo na masharti maalum.
Kipato.
Mwanamke anaweza kujichakaza mwenyewe katika kutafuta riziki za halali katika njia au kutokana na taaluma alizokuwa nazo.
Naam, naam.
Anaweza akazunguka hapa na pale kutafuta riziki, ila kama ataheshimu zile sheria za Uislamu kwamba mwanamke anayetoka kama ni kwenda kufanya kazi, anatakiwa aende akafanye kazi katika ofisi ambazo hazichangamani wanaume na wanawake, na kama watakuwa wamechangamana wanaume na wanawake, basi wawepo wale wanaume ni katika maharimu wake, yaani wameharamishwa kumuoa yule mwanamke au yeye kuolewa na wao, wasiwe ajnabi kwake huyu mwanamke.
Wanawake. Naam. Kumuoa.
Wakiwa ajnabi, kutakuja kuingiliana kisheria, yani huyu mwanamke atakuwa amevuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na jambo lingine katika utafutaji, anaweza akaenda sokoni, lakini azingatie kwanza, anatakiwa ajue yeye ni mwanamke na Allah amemstiri kwa kule kumuumba yeye mwanamke.
Naam.
Achukue mipaka ya stara ya kimavazi, avae kwanza vazi ambalo halina mvuto wa kuwapagaisha wanaume. Pia vile vile vazi lake lisiwe lenye kuwa na manukato mengi kiasi kwamba yanavutia wanaume.
Wanaume.
Pia vile vile awe ni mtu mwenye kujistiri kwa kauli, awe anazungumza kauli ambazo ni laini, awe anazungumza kauli ambazo zinafaa.
Naam.
Na kama ni mwanamke aliyeolewa, kufanya kazi na mme wake ni jambo ambalo halina shaka.
Halina shaka.
Na tunaposema mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi, sisi huwa tunayaiga maisha ya wema waliotangulia.
Naam, naam. Waliotangulia. Naam.
Na tunaposema kitu kinachoitwa sunna ni kitu kilichokuwepo wakati wa Mtume, kwa maana Mtume kakifanya, kakipitisha, kaona maswahaba wamekifanya, hajakikataza au kakiridhia.
Naam, naam. Naam, naam.
Kwa hiyo miongoni mwa sababu zinazotupa sisi nguvu ya kuzungumza kwamba mwanamke wa Kiislamu anafaa na ameruhusiwa kufanya kazi za halali katika kutafuta kipato ni moja miongoni mwa moja katika dada yake na Mama Aisha radhiyallahu anha, Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anhu.
Naam. Kazi, naam. Mama Aisha radhiyallahu anha. Naam. Naam.
Asma alikuwa anafanya kazi na mume wake, zile kazi za kuchunga ngamia. Hii ni dhahiri kwamba mwanamke yule Asma alikuwa anatoka nyumbani kwake na kwenda kufanya kazi, lakini alikuwa anafanya na mume wake.
Na mume wake.
Kwa hiyo mwanamke akizingatia vigezo hivi vya kujistiri, muda wa swala yuko imara katika kufanya ibada na kutokuwadhulumu watu katika biashara yake au kufanya vitu ambavyo haviendani na utaratibu, ili jambo halina shaka.
Naam.
Mwanamke anaweza akaenda kufanya kazi.
Shukran sana.
Sasa hapo kuna kitu kingine ambacho ningependa nikiweke wazi, kule kujumuika kwa wanawake wengi masokoni.
Naam. Ambacho ni kipi Sheikh? Masokoni.
Uliniuliza swali ukisema, je, labda ni ukuaji wa kiuchumi au inakuwaje?
Shukrani sana Sheikh, kabla hatujaelekea huko, kwa sababu hayo ndio maswali yetu ya msingi ambayo mtazamaji bila shaka atahitaji kupata majibu yale yote matatu, tuangalie kijamii yamekaaje.
Naam. Naam. Naam.
Kiufupi, Uislamu umempa ruhusa mwanamama kwenda kujitafutia bila shaka, hilo halina shaka, lakini mambo ya kuzingatia ni kama ulivyoyataja, au sio Sheikh?
Naam, naam. Mipaka.
Mipaka. Shukran sana. Tukiangazia katika jamii yetu iliyopo hivi sasa, kuna watu wana mtazamo wa tofauti sana juu ya wanawake kufanya kazi, na hususan wanapokuwa ndani ya ndoa, lakini kisha baadaye hata baada ya kuwa pengine mmoja wao katika wala ametangulia, inakuwa ni changamoto sana pengine kwa mwanamke au kwa mmoja katika wao. Hili lipoje shekhe, mara mwanamke anapokuwa ameingia katika ndoa?
Tunaposema mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi, awe binti ambaye hajaolewa au ambaye ameshaolewa au yule mwanamke ambaye inawezekana aliolewa akaachika au akafiliwa mume, ila akawa na msimamizi wake.
Naam. Naam.
Tunazungumzia huyu ambaye tayari yupo kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Pamoja na ruhusa iliyopo ya mwanamke kufanya kazi, inategemea na ruksa ya mume wake vile vile.
Ya mume wake, naam.
Yaani mwanamke yeyote ambaye yupo kwenye ndoa anapomwambia mume wangu nataka nikafanye kazi, mume akamwambia hilo jambo haliwezekani, yule mwanamke jukumu lake ni kukaa ndani, Ni moja miongoni mwa haki za mume kwa mkewe.
Naam.
Na hili jambo la mwanamke kwenda kufanya kazi si jambo wajibu, si jambo la lazima.
Sio la lazima. Na haiwezi ikafikia wakati kwenye hali fulani ikawa ni lazima pengine.
Unajua, tunaposema inakuwa ni lazima, inategemea na hali ya kiuchumi na hali ya maisha ya mwanamke huyu tunayemzungumzia.
Naam.
Kitu ambacho kinapokuwa lazima ni hivi, yani hicho kitu lazima ufanye. Kama leo mwanamume anapomuoa mwanamke lazima amlishe, lazima amvike, lazima ampe pakulala, lazima ampe tiba, yani afya. Kama yeye si mtaalamu, aende kwa madaktari akamsimamie matibabu yake.
Naam.
Hii ni lazima. Mwanamume lazima ampe chakula mkewe. Kwa hiyo na swala la kwenda kutafuta kazi si